People, mambo ni mingi, masaa ndio machache jamani. We. For now najua hakuna mtu imempita. Wambea mko wapi? Watu wa Obinna jamani, unafanya mpaka baby mama wanaanza kucomplain bwana. Eish. So guys, muliona vile Miss P na Obinna walifanya pale live on air, live on camera bila uoga. They kissed live on camera. And guys, swali ni moja tu, na swali yenye nimeona kila mtu pia anauliza, eh? Mm? Mm? Are these two people, are these two dating? Are these two in a romantic relationship? Because guys, najua Obinna ni mtu wa clout, na najua watu wengi wanasema hii haikosi kuwa ni clout, hii haikosi kuwa Obinna kuna wimbo anataka kuachilia ama Miss P kuna wimbo anataka kuachilia, and that's why wana ongezea kachumbari pale, wakirelease ngoma ifanye vizuri. But guys, I have this one question na nitawauliza na mtanijibu, na pia wenye pia wanauliza kama mimi watajibika. So I'm like, huwezi kiss mtu hujui, huwezi amka tu leo upatane na stranger pale nje, muende mpatane ndo umkiss au mjui, eh? Hujui hata status zake, sijui kama mnaelewa. And eh? Sidhani. So swali ni na ile watu wengi wanajijazia ni kama watu washapendana, ni kama watu wana date, eh? So na kama hawa date baadaye tukuje tupate, cause you know guys, after hii kitu alikuwa anafanya pale Obinna Show Live. So after Obinna wamekiss na Miss P, Immediately mliona nani ametokea, anaitwa Naomi Kuria ametokea, amekuja unaona. So guy, hao watu wameamua kutuchanganya, hao watu wameamua like. Na sisi hatuwezi mind our own business, lazima we must poke our nose kwa nini zao, kwa mambo zao. Lazima tu tunusie, lazima tu tujue what is happening. Hmm? Na pia huyu Munez, huyu bodyguard wa Obinna, mmeona ameanza kupost vitu, anasema huku shemeji ni mmoja. Unapata amepost Miss P, anasema shemeji ni mmoja. Na mnajua Munez anakuanga na ukaribu sana na nani? Na Obinna. Hmm? Hmm? Na wacha tuangalie hivi. Nimeona pia watu wengi wanaambia Obinna like, "Obinna, you know what you doing, una hurt brand yako, ni kama sasa umeanza kuharibu brand and all that," and yeah. Hizo vitu zote zinasemwa. Yeah, inaweza kuwa hivyo cause you know hizo ni mawhat au si couples, hatuwajui hivyo. So what will happen to brand ya Obinna? Watu wengi, lazima tu italeta, kama si kitu serious, nasema kama si kitu serious, kama labda kama ukipata ni clout and walikuwa wanafanya hizi vitu wanafanya, hapo brand kidogo, si poa. But kama ni kweli, sisi ni kina nani tukatae? Sisi ni kina nani? Shemeji akikuja tunamkaribisha, tunamfungulia mlango na tunampea chai. Eh? Na vile watu wamekataa hiyo na vile watu walikataza Obinna mambo yake na Miss P, wakamwambia hapana, hiyo sio type yako, type yako ni Naomi Kuria. Hmm? Lakini wewe usiwe chagulia mwanaume chakula. Acha mwanaume ndio ujichagulia. Labda wenye mnasema oh, Miss P, labda Obinna sasa hiyo ndio ameuma, sasa hiyo ndio yake, hiyo ndio anapenda. I'm joking guys. Na joke tu. We. Sasa wacha turudi sasa huku ndani ndani. Sasa kama kweli hii ni clout, kama kweli unajua najaribu kuimagine kama hii ni clout, Obinna sasa ameanza kukua worse. Kwa sasa huwezi amka tu uende ukiss, ama walienda wakapima. Unajua swali yangu ni moja tu, huwezi amka leo uende ukiss mtu hujui, mtu hamjaifanya nini, labda watu basi kama hii ni clout, ukiona wakikiss live on camera, labda walichukua wakatest wakapata kila mtu ako sawa, so wakaona sasa wanaweza enda huko mbele ya kamera wafanye hivyo, cause ile confidence au watu walikuwa nayo, Si confidence tu ya watu wenye hawajijui, eh?
Watu hawajui huyu ako aje health wise, huyu ako aje, unaona? So you just wait and see. Wait and see. Mnaonanga hata Obinna tu. Obinna tu anaweza amka leo. Ni channel anataka at least I push kama ni new channel. Anaanza tu vituko hapa na pale hapa na pale, baadaye mnakuja ku realize kumbe ni channel ilikuwa ana nini? Ana push, ana push, ana push. So nyinyi hii wale tuna bet pale chini kwa comment section, mniambie mnaona hii kitu ikiwa serious, hapa kuna mapenzi ama hii pia hii ni clout yenye yani imekuwa calculated ikafanyishwa sijui wapi ikafanywa vizuri sana mpaka ikaingiana. Nao kwa Obinna kufanya nini, kutengeneza hizi ma clout nini nini, anakuanga number one. Huyo naye anajua kuziplan, huyo naye anajua kuzipanga. Hmm? So wacha tungoje tuone, wacha tungoje tuone. Tunasema with time kila kitu itajitoa tu. Hmm? Kila kitu tu itakuja ijitoe, itakuja ijitandaze tu, tujue ukweli. Hmm? Tujue kweli pale ni mapenzi ama tu ilikuwa clout. Tukiona ngoma imetolewa, msishinde hata mkiuliza uliza eti yo kwani mulia. Hiyo tu ndio itakuwa. Kama ni ngoma tutajua Obinna walikuwa wanafanya hivi kupush nini hiyo ngoma. Hmm? Obinna anataka kupeleka watu mbio, anataka kutupeleka mbio jamani. Hmm? We are the singles, mlifeel aje yani? Kiss mwecheche live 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 kwa kamera. Eh? Itabidi sasa tuanze kuzoea shemeji mwingine sasa. Itabidi sasa tumeanza kuzoea shemeji. Eh? Huyo mwenye mnezi sasa ameanza kushinda akipost post akipost post. Lakini one thing I love about mafans wa Obinna ni watu supportive na ni watu wenye wakiona pia anaenda anaelekea mahali pabaya wanamuadvise. Like mliona watu wakimwambia, "Hey, Obinna, what you doing? Kama si kitu serious, kama wewe na Miss P mko kwa relationship and hakuna kitu inaendelea between you and Miss P, then the harm una cause kwa brand yako ni mbaya." Hivyo ndo watu wanamwambia, na ni kweli, ni kweli. Kama ni relationship ni sawa, hiyo tutakubali, but kama sio relationship, Obinna bwana, you need to change, you need to change cause hii clout chase hii nayo ni expert, hii ni expert, hii ni expert, ni clout, hii ni expert. Imagine kissing someone live on camera mwenye hata si your partner, your you know unadhani ni kitu rahisi? Si kitu rahisi. Hmm? So watu wangu, what do you think? Kwa sasa hii ni noma, hii ni mwecheche jamani, mimi sijaishuhudia hivyo. Tumezoea Obinna kufanya clout za hapa na pale kushikashikana na lakini hatujaiona hii ya kwenda mpaka kisses mpaka kwa live. Nataka kuanza tena kutetemesha baby mamas tena waanze kumwattack like eh? Si mnajuanga vitu kama hizi ziki happen baby mama tena. There is that one baby mama mwenye mliachana lakini bado ana feeling like kurudi. Like, akiona ukifanya vitu kama hizi atafurahia. So guys, let me know what you think. Subscribe, like, comment and share. Tupatane kwa the next video. Bye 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 bye.